Tukisonga mbele ni kwamba chama cha mawakili nchini Kenya LSK kimewasilisha waraka wa malalamishi kwa Inspekta Jenerali wa polisi kikitaka uchunguzi wa haraka kuhusu vifo vya mawakili Edward Muthee Kariuki na Esther Wairimu Keige ambao vifo vyao vimeitikisa jamii ya wataalamu wa sheria nchini. Katika maandamano hayo, makumi ya mawakili wakiwa wamevaa riboni za rangi ya zambarau na kubeba mabango walitaka haki, uwajibikaji na kuimarishwa kwa usalama wa wanataaluma wa sheria.
At all times. We have expressed our concerns with the deaths of Esther, Edward, and even the unexplained death of Kyalo Mbobu, who was assassinated a few months ago. We have requested for robust investigations. We have requested for a high-level investigation team to be set up and LSK to be involved and to be kept updated of what is happening. As the Law Society of Kenya, we commit to all our members, to the public and to the members of the press that we shall remain eternally vigilant so that justice may be done and not just seen to be done. We will remain ever vigilant until justice is done to all our colleagues and every lawyer feels safe and secure, and the mechanisms and structures are put in place for every lawyer to raise their concerns about safety and for those concerns to be taken seriously, whether they are in-house practitioners or external lawyers, civil society lawyers, or any other lawyers in academia or elsewhere.
Bila shaka ni maandamano ya mawakili hapa jijini.